Ni DJ na unafanya nini hapa?
Mazono za makabichi pale hivyo. Mimi ni reggae DJ naitwa MC Kajogo.
Ehe.
Nakwanga na Upscale Clan. Inabidi nikam hustle hapa street.
Wow, uliingia huku when?
Niko na miezi 3 sasa.
Ukihustle hapa tangu corona ingie.
Na hustle tu hapa. Tangu ingie jo.
Ehe. Sasa kama Jalas ungependa nikusaidiaje na DJ yako?
Na nino mimi nataka tu wenyewe kama kuna vile naweza pata hata kagig kamoja kwa live.
Eh.
Mimi nitashukuru jo.
Unataka upige siku moja kwa BongaNaJalas?
Bana jo.
Sawa.
Bana.
Haina shida. Wacha tumalize hii story alafu ndio tuongee naye. Sawa.
Alafu pia saa tu nitakuwa nacheza live kwa Instagram.
Live kwa Instagram yako? Instagram yako ni nani?
Waita MC_Kajogo.
Wazi wazi.
Ama Upscale Clan.
Nitakusupport.
Blessed Joe.
Thank you so much.
Wazi jo.
Guys, this is the 254 and 254 is home and home is Kenya. Welcome to BongaNaJalas, one of the biggest stories out here. Wakenya venye mambo imekuwa mbaya, when things got bad, myself sikuwa na kazi nini kila kitu, wasee wakajitokeza kuanza kuhustle, si ndio buda? Na sasa kama unapita hii barabara ya Windsor, this is the place unakuja unafanya shopping yako yote.
Yes.
Unakaa hapa kama kuna cabbage, kuna nini, kuna mahindi, kuna nini, kuna ndizi.
Mahindi, mandizi, everything.
Popino, popino iko.
Eh?
Kopino.
Popino ni nini sasa?
Ndio hizo matunda. Ngoja nikuonyeshe.
Hiyo ndio popino.
Eh.
Hiyo ndio popino.
Kuna hii popino, kuna hiyo avocado, kila kitu iko hapa.
Ehe. Ehe.
Ndio hizi mandimu.
Ehe.
Ndio hizi. Kwa area.
Niko mpaka na manini, niko mpaka na hizo ma grapes.
Kwa area jamaa.
Uko na grapes, uko na mchele.
Niko na mchele.
Wewe ulikuwa unafanya job gani kabla hii story come up?
Kabla hii story nilikuwa na Uber.
Eh. Jalango. Ulikuwa na Uber?
Nilikuwa na Uber.
Mhm.
Alafu sasa job ikakatika.
Mhm.
So just sababu ya COVID.
Eh, COVID.
Sasa hakuna njia ingine ni kuja kuhustle.
Ni kuja kuhustle.
Eh bana.
Ehe.
Eh buda.
Sasa wewe uko na nini? Mimi nitakuchukulia kamchele, si ndio?
Kamchele niko nako pale.
Na mahindi.
Wewe ndio uniletee kamchele moja basi.
Haki manzee bana.
Na mahindi.
Sasa umeweka nini na nini hapa?
Chukulia msichana pia. Jalas.
Eh.
Chukulia msichana huyu.
Pineapple.
Lemon na orange.
Mm. Kuna orange na kila kitu. Kabla hii story yote wewe ulikuwa unafanya job gani?
Mi pia nilikuwa Uber, na sana sana nikishika mzigo Eastleigh na
Ulikuwa Uber? Mhm. Eastleigh ulikuwa unapeleka mzigo Eastleigh?
kutoa Eastleigh kupeleka South C nini nini hivyo.
Mm. Wow, sasa hii ndio job imebaki.
So imebidi hapa tu ndio unapata riziki. Covid vile imetufinya sasa.
Mhm. Na watu wanasema watu wameongezeka sana mpaka sasa hata
Sasa hivi kuko chini sababu tuko
ehe.
Tulikuwa watatu.
wengi.
Ehe, wase wako wengi. Mm.
Sasa hii hata haso inaenda hivyo chini.
Mm. Eh.
Lakini bora mtu akosi
Lakini sasa tunakubaliana ndio tusaidiane, ndio pia kila mtu apate riziki yake.
Mm. Kila mtu apate kidogo kidogo. Mama, wewe unauza nini?
Mimi nauza mahindi.
Anauza mei.
Mahindi ya kuchemsha? Eh.
As in iko raw lakini unaweza enda kuchemsha ni ile soft.
Ile soft. Utaniwekea?
Ndakuwekea. Twende
Avocado mtae.
Kwani ngoja nichukue mahindi kwanza.
Twende ndizi. Ndizi twende.
Grapes na nini? Unajua nilikuwa nishachukua nini? Sasa nitachukua mchele na grapes.
Tuko hapa ndizi.
Dakika moja, dakika moja. Wacha. Oh, hizi ndio mahindi ya kuchemsha.
Si ndio hii?
Moja ni how much?
Nauza nne so. So moja ni 25.
Ile so. Niwekee so mbili.
Sawa, iko hivi.
Niwekee so mbili. Wewe kabla ya job ulikuwa wapi wewe?
Nikutolee kwa mimi nilikuwa nafanya kazi ya sound events.
Sound. Yeah, events eh? Ah.
Tukiwa na my husband na pia kuimport, kuendea vitu nje kama perfumes na nguo za wanaume.
Ah. Ma perfumes manini? Aha. Sasa hii mahindi unatoa wapi kabla ikam?
Kuna saa naendeanga soko ama saa zingine naendea kwa shamba.
Aha. Ah. Na sasa watu wanapita hapa na wanapita wanaona wanunui vitu, mnawaambiaje?
Unajua saa zingine mtu anaweza kosa kununua juu hana pesa, but kesho si atakuja.
Oh. Ehe. Atakam. Eh. This is the biggest biggest story out there. If unaendesha gari hapa, hii roundabout senior wheels hapa.
Ni
Hapa kwa bypass. Kwa bypass, if you're passing here, please stop and make sure that you support fellow Kenyans who are trying to make sure that even during this time of corona watu wanaweza pata kakitu. Usipite tu hapa, usipite tu una mbio yako na gari unasimamisha, unafanya shopping, parking iko, si ndio?
Kila parking.
Parking iko kila kitu, so unasimamisha pale, sawa?
Sa.
Ehe, hey, buda.
Pia tuna mayai hapo.
Mi buda. Si wote.
Wewe uko na mayai? Ubaya sasa mimi pia uza mayai bwana. Mimi pia uzaga mayai mazee. Ehe.
Lakini nitakuchukulia ka crate moja.
Ah, hiyo ni poa.
Saa crate moja ni how much?
Ni so tatu.
So tatu.
Eh.
Kabla hii wewe ulikuwa unafanya job gani?
Nilikuwa nafanya na Uber.
Oh, hii ni Uber yako?
Eh.
Oh, PSV.
Eh.
Ehe.
Sasa nikaona tu sasa badala nikae kwa nyumba nitafutie watoto hapa.
Ehe. Utafutie watu hii.
Badala nikukuja nikupiga geta. Si afadhali nipate hii.
Baada ya ngeta wewe ukuje ufanye job.
Eh. Si ndio?
Wow.
Eh.
So this is the biggest story out there. Himself, hii ilikuwa gari yake ya Uber. Hii ilikuwa gari yake ya Uber, saizi ni gari yake ya kuleta mayai. That's what we are talking about. So definitely na kuchukulia nini moja. Buda, hii sasa hii yako hii. Hii ni gani?
Pale.
Kako sawa sana.
Ehe. Wapi yule boy wangu? Usitanipiga hesabu yote.
Eh.
Tumechukua hii na tumechukua mayai
Na ndizi Jalango.
Aha.
Na hizi.
Kuja ni
Mchele.
na tumechukua hizi.
promoter kia nani?
Ah.
Na ndizi pale.
Aya, tunachukua hii moja na kabeji mbili na ya huyu mama mazee.
Na ndizi pale.
Hii ni how much baba?
700 tu.
700. Sasa hiyo pia tutachukua moja.
Na haka kapopino bana, hadi hujakula.
Popino mazee, mimi sijawahi kula popino.
Chakula yenye hujakula.
Hiyo nishapata mazee. Sasa wewe piga hesabu yote.
Tuweke kwa ndani.
Piga hesabu zote alafu
Ni kamoja, ni kamoja.
Umesema aka
Popino.
Hii ni 3 so.
Mazee, mnajua kupika popino?
Sikupika, ni kukula.
Ni ya kukulwa tu.
Inaosha tu hapo.
Sawa sawa. Basi utatuwekea moja mazee.
Wazi.
Sawa, haina shida.
Twende pale kwa ndizi pasi.
aka kamoja.
Twende kwa ndizi.
Huyu kijana pia mbona uendi shule wewe eh?
Hakuna shule.
Tunatafuta kazi.
Sawa basi, mwekee pale.
Oh.
Kama hapa kwa gari yetu, alafu tupige hesabu.
Jalasa lafu sasa suta hivi ucheze kiwewe. Pia mi ucheza boxing.
Moja, moja, moja.
Pia mi ucheza boxing.
Si nisha kuchukulia nini ukweli?
Eh. Tusikize.
Msiweke yenye itanishinda kulipa. Hizo zenye nilikuwa nimesema.
Lafu Jalas.
Ay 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 ay.
Kwanza. Ona sasa. Unaona kuna ile
Hiyo show ni pejo.
Mazee nitakupea hiyo show.
Lafu cheki viatu za futa bana, cheki.
Nitakupea hiyo show.
Za futa. Viatu za futa. Ah. Jalas, viatu za futa bana.
Sa kwa sababu
Twende pole pole.
nimenunua hii.
Umenunua hii?
Unaona huyu?
Ngojeni kidogo.
Huyu ndio nitamlipa, atasort kila mtu.
Huyo ni boy wetu huyo.
Sawa. Okay.
Wewe hiyo ndizi umesema
Yes. The biggest story is still happening here. Kenyans are out here trying to hustle to make sure that their life can continue in the best way possible. Make sure that ukipita hii area, the best thing you can do is to support the Kenyans who are working hard, trying to make sure that even during this hard time of corona, bado life inaweza endelea. Don't forget, this is kulikuwa wase wa Uber hapa, kulikuwa wase wa events, kulikuwa wase wa
Kandere kama mimi nilikuwa nabeba mchiku.
wewe?
Mimi ni church admin.
Wewe ni church admin?
Eh.
Huyu ni church admin na kumefungwa. Sasa hakuna venye unaweza survive.
Eh.
Mazee, tunaweza ambia tu rais afungue.
Na tuko hapa.
Bana.
Mazee, rais fungua mazee.
Mazejo.
Fungua watu waendelee na kazi, si ndio?
Angalia hii story.
Thank you so much.
Bana.
Huyo alikuwa ni church admin.
Sasa mimi nilikuwa kandere wa mchinku bana.
Wewe ulikuwa dereva wa Chinku?
Akarudi huko.
Alirudi Chinku?
Alirudi chinku bana akaniacha.
Nilikuwa
Wewe ulikuwa nini?
Sasa toka teke.
bala.
Ah, wewe enda shule wewe.
Toka.
Wewe ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa natengeneza phone.
Ulikuwa unatengeneza phones?
Town.
Wewe ulikuwa fundi wa phones?
Engineer.
Engineer kabisa.
Kabisa kabisa, Ronald Ngala na bwana yangu.
Ronald Ngala na bwanako. Sasa ukaamua kubadilisha gari?
Sasa akanipea gari nibadilishe job sababu job ya simu iko chini.
Ehe. Ehe. Job ya simu iko chini. Nimekuchukulia kama ndizi, si ndio?
Aso mbili.
Sawa, si ndio? Thank you so much.
Nimeshukuru.
Asante sana.
Asante sana. Mkuu, asante sana.
Yeah, thank you so much, man. And this is how we are surviving out here. Huyu boy wangu unaitwa Boni Elibo.
Naitwa Boni ama Elibo. Aha.
Mazee, nimekuona kando ya barabara hapa.
Aha.
I'm wondering unafanya nini hii area?
Mimi napikia wasee food na make sure kila msee mwenye anafanya soko hapa amepata lunch yake safi, breakfast yake kali sana, ma omelets, ma Rolex, vitu amepea majina tamu tamu, wanakula tu kwa hii base.
Ehe. Aha. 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 Alright.
Sometimes hata niko na watu wanasimama tu hivi kwa road wananiuliza, "Eh, unatengeneza nini?"
Ehe.
Na kam na pia tunakula, tunajibamba na watu wanakaa poa.
Ehe. Pika ka omelette, gurumisha ka omelette buda, gurumisha ka omelette.
Eh?
So wewe ndio unahakikisha wase wote wanakula.
Eh, bana, wengine wanabeba mafuta kutoka home.
Ehe. Wengine wanabeba msosi.
Lakini regardless tunawapikia pia wao wanakuja na wanakula.
Ehe. Ehe.
Wengine nawapelekea ma delivery pale wameketi wakifanya biashara zao.
Ehe.
Sana sana kina mama, unaelewa, lazima wakae na kachai kachai.
Ehe. Kachai kachai. So wewe uingia hapa saa ngapi?
Mimi hapo umechua niko hapa 7 exact.
7 asubuhi.
Nimeamka ma 4, nimemake machapo, nimetayarisha kila kitu, nimeenda shopping yangu safi na kufika hapa 7.
Ehe. Before hii story ianzishe, wewe ulikuwa wapi?
Manze mi manze nilikuwa nafanya media jo manze.
Media.
Mimi nilikuwa nashika kamera kaa huyu msee manze.
Ehe.
Tunafanya job hivyo, nilikuwa nafanya na events lakini mawedo
Yani unaniambia, yani hii kamera kikupea unachapa job.
mbaya sana.
Lakini saizi una spin spin.
Sasa ina spin mamkate brother.
Mamkate.
Eh.
Waze waze.
Sasa ina spin mamkate.
Ehe.
Sasa hakuna kazi nyingine.
Sasa kama mafuta kwanza nini nini?
Eh. Unaweka kama mafuta hivyo.
Ehe.
Unachukua umechapa mayai yako safi mbili.
Ehe.
Imekuwa clear, alafu unaiweka vitu kama manyanya, kila kitu inakuwa poa.
Ehe.
Sasa hiyo ndio business nimekuwa nikifanya hapa.
Ka omelette moja moto sana. Mhm. Wow. Mazee wasee wamekuja wakakuwa wengi hapa.
Wamekuwa wengi kwa sababu wamerealize kwa hao pia itasaidia for now.
Eh. Ukikaa kwa hao ni kujisumbua tu.
Itakuwa normal. Sasa kama events hazifanyiki, sina job, mtoto huyu anaitisha, wife ndio huyu anadai vitu.
Ehe. Ehe.
Sasa utafanyaje? Lazima we kama mwanaume uchomoke, ulete unga jioni, utafanya nini?
Ehe. Uchomoke haraka sana. Waze waze. Na mama anakusaidia ama?
Sasa mama anafanya job yake, anauza mahindi na mimi nakaa hapa asubuhi.
Yeye anauza mahindi.
Sasa jioni tukipatana, tunaunganisha, tunapelekea mtoi unga.
Ehe. Wow. Boni mazee. Hiyo ni deadly sana. Hiyo ni deadly sana. Story moja noma sana. Karanga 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 basi.
Sasa mimi hiyo ndio kazi yenye mimi hapa. Sasa imekuwa siku zangu kama mbili hivi tatu.
Ehe, bizi kwaje?
Biz bado ni noma kwa sababu unajua bado
Na mama anasema hii ni basket ya 500. Mtoto ule mama amekaa hapa na basket juu hajauza leo.
Eh.
Hii ni ya 500.
Sawa, weka pale. Nani? Sort out ucheki ni pesa ngapi?
Sasa biz iko hivyo tu, unajua sasa, unajua bado ni ngumu watu ku accept ati kuna jamaa anapika omelette fulani fulani hapo ama anatengeneza kitu fulani, bado ni ngumu msee ku accept, lakini
Eh. Sasa ni omelette tu kando ya barabara, noma noma.
noma noma. Akikula tunatengeneza mpaka ma sandwich nazo.
Ma sandwich pia.
Nakuwa poa sana.
Wow. Wacha kashike shike.
Sasa tuko nafanyia kazi ya miti.
So hapa ndio maji nini?
Hapa ndio maji. Hapa ndio unakuja unanawa mkono.
Una sanitize hapa haraka sana.
Sanitize hapo haraka sana.
Kanageuka fiti.
Eh?
The question is, what are you doing at home, man? What are you doing? Ama story ni kukaa nyumbani na kuanza kulalamika, oh, vitu sijui zikoaje nini nini.
Ni tricky, ni tricky.
Ni tricky.
Ni tricky.
Kukikuwa noma, noma na noma. Ikikataa inakataa, lakini ikifunguka inafunguka.
Fridge kisha utaenda wapi?
Boni hapa alikuwa ni msee wa makamera, lakini saizi ni ma omelette kando ya barabara tu. Make sure that you come out there, hustle your way out, make sure that things work for you, maze.
Boni, hii ni pesa ngapi bro?
Yep. Hii hapa hivi nakujanga tu na wanchwani hivi, wanakula kitu safi sana.
150. Waze sana.
Eh.
Eh.
Ya
Eh, ni moto?
Eh?
Wow, and now I meet the most amazing, amazing young man out here. Kama ulikuwa unadhani ni tu wazee ndio wako hapa nini maparo, huyu boy wangu anaitwa Alfred.
Alfred.
Alfred pia ameamua akuje kwa barabara. Unauza nini bro?
Nauza asali.
Asali.
I'm a beekeeper.
You are a beekeeper?
Yeah.
Uh-huh.
Naweza sema bado mimi ni mdogo kwa hii market, but I'm trying to reach great heights. Pole pole tu. So since the school have closed, I decided to start something new.
Pole pole. Inaitwaje hii?
Naitwa Baita Honey from Meru.
Baita Honey.
Yeah, from Meru.
Oh, from Meru.
Yeah.
Wow, how much is this?
This 1 kg is 1,000 and this half a kg is 500.
500.
Yeah.
Wow. So what and buy hii?
Yeah.
On a good day unauzaga cash do ngapi hivi?
Roughly 8,000.
8,000. Wow, that's what we talking about. Alfia na make sure anatoka hapa na 8,000 kila siku mazee. So yeye venye shule zilifungwa, yeye akaamua kuingia hapa na kuhakikisha kuwa anauza honey. So what you have to do, ukiwa unapita kwa hii barabara na unataka honey, the best honey in town is Baita Honey, and Alfred the young man is the man behind it. I'm telling you. So many stories out here, guys. Make sure that you come out and hustle, hustle the big way possible, because this is 254, this is Kenya, this is how we survive. Anytime, anytime, unajua wa Kenya kukitokea na shida sisi hujua venye tuta survive. And this is one of them. Watu wametoa magari nje. Leo unaweza nunua mahindi kwa Noah,
Cabbage kwa Kajogo.
ununue cabbage kwa Kajogo, uingie pale kwa BMW uchukue kakitu. Thank you, thank you so much.
Kuna Subaru ya mandizi.
Kuna Subaru
Mandizi ba.
ya mandizi.
Unaacha na mandiro.
Okay, the question is, what are you yourself doing out there? What are you doing? What are you doing to survive? Myself, I used to do all these events and everything. Now I'm just on YouTube and making sure that everything goes out well.
Ah, naye.
Thank you, thank you so much. This is the story of Kenya. Yani sokoni kando ya barabara, sokoni ndani ya gari. Subscribe to my YouTube channel. This is BongaNaJalas, and like we always do, love and comment it kabisa. Kumbuka anaenda live, anaenda live.
Follow MC Kajogo underscore.
Follow MC Kajogo. Saizi MC anauza nini?
Cabbage.
Cabbage mazee.
Anawaspin na makabo.
Anawaspin na makabo. Thank you so much. We are out and that is BongaNaJalas.